By exhibitors throughout the fair. Exhibitors have to insure their pavilions and exhibits with insurance schemes that are undertaken by insurance underwriters. For further guidance, you may contact insurance companies which are in the fairgrounds. TanTrade will not be held responsible for any loss or damage that may occur. To maintain firefighting equipment on their stands, all exhibitors and visitors are reminded that smoking in the public and in the pavilions is strictly prohibited whenever in fairgrounds. All exhibitors and visitors are reminded that no firearm or any form of weapon is allowed in the fairgrounds. During the fair, all stands should be manned throughout, that is from 10 a.m. to 6 p.m. Exhibitors in shared pavilions will be allowed to enter into their respective pavilions by 9:30 a.m. for preparation purposes before general public visits, which begins at 10 a.m. TanTrade will not be held responsible for any loss or damage occurred during the fair. All exhibitors should ensure safety in their stands, especially during peak days. All losses and theft cases should be reported to the police post located nearby the main gate. Exhibitors are not allowed to display their products beyond their allocated spaces. Aisles and corridors should stay clear of exhibits for smooth passage. Playing of music into the fairground is strictly prohibited. Exhibitors will not be allowed to sell pharmaceuticals unless they have
Kwa sababu ya hapa media. Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari, wasanii wetu, nitambue uwepo wa kamati yetu ya usalama, afisa michezo, afisa vijana, na nitambue wenzetu ambao wametoka visiwani. Sabra na timu yako ambao tumekuja kuungana kwenye tukio hili la Meet Your Star, lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa dadangu Zamaradi Mketema. Kikubwa mimi ni kushukuru sana Zamaradi kwa kuona kwamba ninafaa kupewa heshima hii ya kuzindua hili tukio la Meet Your Star ambao linafanyika kwa mara ya pili sasa. Mara ya kwanza lilifanyika mwaka jana na nakumbuka pia ulinialika, lakini nilikuwa kwenye wilaya nyingine kidogo, itifaki zinakuwa changamoto, lakini wanasema Mungu si Athumani. Nimekuja Temeke na pengine shughuli yangu ya kwanza official ya kuifanya imekuwa ni hii ya kuweza kuzindua Meet Your Star kwa mwaka 2021. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii, na mimi nakupongeza sana Zamaradi kwa sababu hichi ambacho unakifanya kiukweli, ni unaunganisha watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii, na jamii inaenda kujua nini wanafanya, shughuli zao ndani ya sanaa na nje ya sanaa, lakini pia unawasaidia hawa pia kupata masoko mapya. Na nikizungumzia masoko, nadhani tumemsikia mkurugenzi mtendaji kwenye ofisi yake kule alivyotukaribisha kwamba kuna wadau pia ambao wako tayari kununua bidhaa na kuzipeleka hata nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa wasanii wetu kuweza kujiangalia sasa bidhaa ambazo wanazitengeneza zisiishie tu Tanzania, lakini kuna masoko mengi sana nje ya nchi na wao wanashiriki vipi kwenye hayo masoko nje ya nchi. Tumeona wasanii wengi wanafanya kilimo. Naona kama ndugu yangu Masanja anafanya mchele, na sasa hivi tumeambiwa soko la nje linahitaji sana soya beans, na tayari nadhani TanTrade wao wanatumia portal yao hiyo kusaidia kutengeneza hiyo daraja kati ya fursa huku ambako zinazalishwa na kule ambazo soko lipo. Lakini pia kuna soko kubwa sana la maparachichi, kuna masoko ya asali yanahitajika sana. Kwa hiyo hii ni fursa ya wasanii wetu pia kujua pia serikali yao inafanya nini, lakini mwelekeo ni upi na fursa zilizopo ni zipi. Na wao pia mimi niwape changamoto kwamba wasijiangalie sana kwa udogo, wasijiangalie tu kwa vile ambavyo wanazalisha hapa kukutana na mashabiki zao, lakini pia TanTrade wawasaidie kupanua mawazo yao, kupanua wigo wao na uwanda wao, waweze kuona sasa kama kuna fursa zingine za kiuchumi, za kibiashara nje ya nchi, na wao wajione pia wanauza vipi hizo bidhaa zao nje ya nchi. Tuna export, tunasafirisha talanta zetu, sanaa yetu. Sanaa zetu zimefika maeneo ya mbalimbali, mziki, filamu na kadhalika, urembo, mitindo. Lakini pia kwa sababu tunafanya biashara zingine nje ya sanaa, basi na hizo nazo tuangalie fursa gani zipo na zenyewe tuzipeleke nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Zamaradi, kitu ambacho umekifanya kiukweli ni cha kihistoria, na hata mwaka jana nilikwambia kwamba kitu unachokifanya ni kikubwa sana, na mimi nishukuru kwa mwaka huu TanTrade wamekusupport kwa kiasi kikubwa.
Ningependa zaidi pia hata wizara zote zinazohusika na hii tasnia waendelee kukusupport na kushika mkono, kwa sababu wakikushika mkono wewe wanashika mkono hao wasanii, lakini sio wasanii hawa tu, hata wale ambao wanachipukia kwenye hizi sanaa zetu. Kwa hivyo mimi nimefika hapa kwa sababu mko kwenye ulingo wangu mko kwenye maeneo yangu ya kujidai. Kwa hiyo nimefika kuwakaribisha na kuhakikishia, ndio maana tumekuja na kamati ya usalama kwamba usalama upo, uko wa kutosha, na kama kuna changamoto yoyote ya traffic mtuambie tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo mtapata urahisi wa kufika kwenye eneo hili la Sabasaba na kuondoka. Lakini kikubwa nitumie pia fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote, Watanzania wote na hata wale ambao sio Watanzania wanaovutiwa na mambo ya Watanzania katika maonesho haya ya 45 ya kimataifa almaarufu Sabasaba kwenye viwanja hivi, na wakifika hapa wasiache kuja kwenye hili banda. Hili ndio banda mashuhuri kuliko yote hapa Sabasaba, Meet Your Star. Umepiku mabanda mengine Zamaradi na wenzako. Hili ni banda maarufu kuliko yote na lina mvuto kuliko yote na lina tija sana pengine kuliko yote.
Yote.
Isiye tafrani kidogo. Lakini kikubwa ni kwamba Watanzania mkifika hapa msiache kuja hapa, mtaonana na masta wenu akina Karen, Shilole, Pola, Kajala, Menina. Nimefurahi kumwona Tazenana pale. Pierre ni mwananchi wetu. Dora wote, na dadangu kule sasa hivi ni superstar kweli kweli kuliko wanawake wote Tanzania. Kwa hivyo ni fursa pia ya Watanzania kukutana na watu wao mashuhuri wanaowapenda na wanaowathamini. Lakini wakifika hapa msiishie tu kuwaangalia kung'ang'aa macho. Kama kuna msanii anauza bidhaa yake tununue. Na hata waandishi wa habari jamani, tufanyaje? Tununue. Ndio kuunga mkono, tusiunge mkono tu kama tunakuunga mkono, tuko pamoja kwa maandishi, yani tuwe pamoja kwa vitendo. That's the only way tunaweza kujikwamua na kuwasaidia wasanii kuwa na maisha bora zaidi na kuendelea vizuri zaidi. Na mimi umesema kwamba nilikuwepo, mimi bado nipo bwana. Yaani sijaacha. Wanasema mjasiri aache asili yake. Hii iko damuni, ndio maana nikisikia kuna jambo lolote ambalo linahusu ninyi ni wenzangu. Kiukweli ni wenzangu, kwa hiyo nikisikia kuna jambo lolote linahusu wenzangu huwa nakuwa mstari wa mbele. Na siwekagi vitu visingiti vingi. Najitoa ili tuweze kuona jinsi gani tunaweza kusaidiana, kwa sababu maisha ni kusaidiana. Leo mimi niko hapa, wewe kesho unaweza kuwa kule, bado tunahitajiana. Sisi bado ni vijana, kesho yetu ni nyingi kuliko jana yetu. Kwa hiyo pamoja na hayo nitumie fursa hii kwa sababu naona hapo wengi ni vijana, kusisitiza upendo, mshikamano, umoja na kuinuana na kusemeana vizuri, kuneneana mazuri, kwa sababu tukifanya hivyo taifa letu linakuwa salama zaidi. Basi baada ya kusema hayo, naomba nitumie fursa hii, dadangu Zamaradi, nimefurahi nimemwona dokta hapa, tulikuwa Uzaramuni, ndugu yangu hajawahi kufika Kisarawe, lakini nimeshukuru nimekuta hapa Temeke, Dar es Salaam.
Nipo. Huyu anaogopa vumbi, kaja kwenye sehemu yenye tiles.
Ulifika kwa Bluetooth. Ulifika kwa Bluetooth. Lakini wasanii wote ambao wanashiriki na wadau wote ambao wamekushika mkono kwa namna moja au nyingine, sana ndugu zetu waandishi wa habari ambao wanatusaidia kusambaza huu ujumbe kwa taifa letu. Basi nitumie fursa hii kusema kwamba natangaza rasmi kwamba nazindua banda hili la Meet Your Star kwa mwaka 2021
Makofi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, makofi mengi sana.
na kwamba nawatakia kila laheri. Kama ulikuja na shilingi 100 utoke na mamilioni. Na waombea hizo baraka tele tele. Yaani mbarikiwe mpaka mshangae. Kama ulikuwa na mashabiki 50 utoke na mashabiki 100,000. Maanake ndio tija ambayo tutaipata kupitia banda hili.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.